Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Dar es Salaam hoye! Ukonga safi! Mheshimiwa Waziri wa Maji ndugu yetu Juma Aweso, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Dar es Salaam dada yetu Katekamba, Mwenyekiti wa DAWASA mstaafu Brigedia Jenerali Mwamunyange, Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA ndugu yetu Luhemeja, Mheshimiwa mbunge Jerry Silaa wa jimbo la Ukonga, uongozi wa Wizara ya Maji kwa ujumla, uongozi wa DAWASA na wafanyakazi wa DAWASA mlioko hapa, uongozi wa wilaya ya Ilala, viongozi waandamizi wa serikali mliopo hapa, vyombo vya usalama mliopo, wanahabari, walimu na wanafunzi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, ndugu zangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo leo hapa na tulilolipanga, jalie tumalize salama. Lakini pili ni shukuru uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya pamoja na Wizara ya Maji na DAWASA kwa kupanga shughuli hizi. Na tatu ni washukuru sana hasa shule hii ya Pugu Boys kwa kutukaribisha na kutupa ukumbi wa kufanyia mkutano wetu huu leo. Lakini tuko hapa kwa sababu pia ya shughuli maalum ya uzinduzi wa maji hapa Pugu shuleni. Nawashukuru sana ndugu zangu, shughuli ya leo ni maji, na wanasema maji ni uhai. Lakini kama alivyosema mtendaji mkuu wa DAWASA kwamba hii ni ziara yangu ya pili kushirikiana na DAWASA kupitia miradi ya maji. Na ziara hii ni kwa sababu katika ilani ya uchaguzi chama chetu kimetuagiza serikali kutafuta maji na kuyasogeza kwa wananchi kwa asilimia 95 katika miji na asilimia 85 kule vijijini. Na kwa maana hiyo hatuna budi kutoka na kuangalia kazi hiyo inafanywa vizuri. Waswahili wanasema kuagiza ni kufyekeza. Yaani unapoagiza alafu ukaacha, ni sana kwamba umefyeka majani ukayaacha yaende huko. Hujui yataangukia wapi, yatakauka, yatajigeuza mbegu yaote tena, hujui. Wewe umeshaagiza, umekwenda. Sasa ili tusifyekeze, tunaamua kufanya ziara za namna hii, kwenda kuangalia kama maagizo tuliyoyatoa yanafanyiwa kazi. Baada ya kuagizwa na ilani ya uchaguzi, tuliamua nasi kuipa kwa mkoa wa Dar es Salaam, kuipa kazi nzito DAWASA, waende wakakamilishe kazi ambayo serikali yao imeagizwa ikafanywe. Na ziara zetu hizi maana yake ni kukagua, je, agizo tulizowapa DAWASA, na kama alivyosema waziri hapa, tutakapozindua wiki ya maji mwezi ujao, tutazunguka Tanzania yote kwenye miradi ya maji, yote kwenye miradi ya maji. Lengo ni kuangalia kama kazi tulizowapa mashirika au mawakala, taasisi zile wakala wa kusimamia maji, je, kazi hiyo inafanywa ipasavyo? Lakini pia tuliunda wakala wa kusimamia usambazaji wa maji vijijini, kutizama na wao, je, wanafanya kazi ipasavyo? Na ndiyo maana ya ziara zetu hizi. Nataka niseme kwamba ziara ya mwanzo niliyoifanya, tukaenda Bagamoyo, tukaenda na Kisarawe. Baada ya ziara zile kulikuwa na maneno maneno kidogo, kwa nini makamu umeruka kwenda huko wakati Dar es Salaam hatuna maji? Lakini DAWASA walijipanga hivyo kuanzia kule halafu kurudi Dar es Salaam kusini.
Kwa sababu kule ndiko kwenye chanzo kikubwa cha maji. Tusingeweza kuleta maji Dar es Salaam Kusini bila kuanza na chanzo cha maji kule Kisarawe, lakini pia Ruvu Juu na Ruvu Chini. Kwa hiyo tulianza kule ili kuleta urahisi wa kushusha maji katika maeneo haya ya Ukonga, Segerea na maeneo mengine. Ndugu zangu, leo hii nimesimama kupongeza kazi kubwa iliyofanywa na DAWASA. Nilikwenda kuona miradi waliofanya Bagamoyo, ambao mradi ule utasambaza maji mpaka maeneo ya Chalinze. Maji yatakuwa sio tatizo. Lakini pia nilikwenda kuona Kisarawe, ambao matokeo yake mbali na Kisarawe kupata maji safi na salama na kwa uhakika, lakini sasa Dar es Salaam Kusini nayo inakwenda kupata maji safi, salama na kwa uhakika. Imesemwa hapa maji ni uhai. Na sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha ustawi wa wananchi wetu kwa kuwaepusha na maradhi yanayotokana na ukosefu wa maji. Lakini pia maji yana matumizi mengi mengine. Hata kiuchumi maji yanatumika. Wanaopiga matofali kwa kuuza ni maji. Wanaolima mboga mboga na kuuza ni maji. Wanaofanya shughuli nyingi ni maji. Nasi tunataka shughuli za kiuchumi lakini na afya za watu wetu ziimarike. Takwimu za mganga mkuu wa wilaya hii ya Ilala zinaonesha kwamba maeneo haya Ukonga, Segerea na maeneo yao kuna maradhi makubwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama. Kwa ni imani yetu kwamba kupatikana kwa maji haya kunakwenda pia kuondosha au kupunguza wimbi la maradhi hayo kwa wananchi wetu, kwa sababu maji ni uhai. Niseme tena kwamba DAWASA wamefanya kazi nzuri ya mradi huu na kwa gharama ambazo zinakubalika. Kama alivyosema waziri, mwelekeo wa serikali sasa hivi ni kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi ya maji kutoka zile kubwa zilizokuwa zikitumika na wakandarasi na kwenda hizi ambazo sasa DAWASA na mashirika mengine ya maji katika maeneo mbalimbali Tanzania wanazitumia. Mradi huu umegharimu bilioni 6.9, karibu bilioni 7, na hatudhani kwamba utakapokamilika wote utatumia zaidi ya bilioni 10. Tunajua utatumia chini ya bilioni 10. Kwa niwapongeze sana DAWASA, na najua kwenye jeshi hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo pongezi zangu kubwa kwa mwenyekiti wa DAWASA mstaafu Meja Jenerali Mwamunyange, lakini pia mtendaji mkuu wa DAWASA na wafanyakazi wa DAWASA. Na kama wapo hapo, hebu simameni mjipigie makofi. DAWASA oye! Ah, no wonder. Kwa sababu nilikuwa nasema mbona alivyosimamishwa Lwemeja na mwenyekiti watu wamepiga makofi mengi pale. Nikasema itakuwa DAWASA wako hapo. Asanteni sana. Kwa nakupongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kufanya kazi hii, na kama mlivyoahidi hapa na wizara ilivyoahidi kwamba tutakapotoka 2025 Dar es Salaam itakuwa imepata maji kwa 100%. Hakuna ambaye atakosa maji Dar es Salaam. Naelewa kwamba mna changamoto nyingi. Mna changamoto si ya kifedha, kwa sababu fedha mnatumia zenu za ndani, hongereni sana. Lakini mna changamoto kwamba mnakokwenda kupeleka maji, ujenzi uliofanywa ni ujenzi ambao mchanganyiko kwenye baadhi ya maeneo, na mnapata changamoto ya kupitisha miundombinu ya maji ili kupeleka maji kwa wananchi. Lakini matumaini yangu kwamba kwa kushirikiana na uongozi wa maeneo mnayokwenda, changamoto hii nayo itakwenda kuondoka. Lakini najua pia, na hili nitalisema vizuri kesho Kigamboni, kwamba wakati Dar es Salaam haina maji, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanafanya biashara Narekebishwa hivi, vyeo vya kijeshi ni vikubwa sana, vinababaisha. Kuna jenerali, meja jenerali, brigedia jenerali. Sasa nimempa vyeo vyote vitatu Mwamunyange. Kumbe cheo halisi ni jenerali, Jenerali Mwamunyange. Asante sana. Nilikuwa nasema kwamba na hili nitalisema kesho pale Kigamboni, kwamba kuna watu walikuwa wana mradi wa kuuza maji na hiyo ndio ilikuwa shughuli yao ya kiuchumi. Upatikanaji wa maji huu karibu na wananchi wao hawaufurahi na DAWASA katika upatikanaji wa maji. Moja ni kwamba wanapiga kelele kwamba bili za DAWASA ni kubwa, na kwa hiyo watu wasichukue maji DAWASA, waendelee kuchukua maji kwao. Lakini ndugu zangu wana Dar es Salaam, nataka niwaambie kwamba shughuli ya kutafuta maji ni kubwa. Serikali yenu inatumia pesa nyingi zaidi kuliko pesa inayotozwa kwa kila lita ya maji. Ukichukulia gharama kila tone la maji kwa fedha inayotolewa na serikali lina gharama kubwa zaidi kuliko tone lile linavyotozwa kwa mwananchi. Na tumefanya hivyo tukijua kwamba ni wajibu wa serikali kupeleka huduma ya maji safi, salama na ya uhakika kwa wananchi wake. Kwa niwaombe sana wananchi, ili kuondosha maradhi na kwenda vizuri na afya zetu na shughuli zetu za kiuchumi, naomba mtoe ushirikiano sana kwa DAWASA ili DAWASA iendelee kufanya kazi zake kwa vizuri. Lakini pia niseme kwenu wananchi kwamba kazi hii iliyofanywa na DAWASA kujenga miundombinu, kusambaza maji ni kwa ajili ya wananchi wa Dar es Salaam, wala si kwa ajili ya watu wa DAWASA. Wao kama wanakaa maeneo hayo watafaidika, lakini shughuli hii ni kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam. Niwaombe sana watu wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wetu wa mitaa, vyama vya siasa, na uzuri watoto wako hapa wanasikia, kuacha kuharibu miundombinu inayolazwa ya maji. Miundombinu hii ni kwa ajili yenu, ili ya kuleta maji mazuri. Sasa tutakapokwenda kuichezea na kuiharibu kwa utashi wako binafsi, labda kuchepusha na kupeleka kwenye shamba lako la mboga mboga, labda kuchepusha kupeleka kwenye unakotaka mwenyewe, utakuwa huwatendei haki wa Tanzania. Lakini pia si uzalendo ambao Mtanzania anatakiwa kuwa nao. Serikali inatoa gharama kubwa kuleta maji kwenu, ni vyema nasi tukalinda miundombinu yetu. Shida mliokuwa mkiipata huko nyuma, mna ukosefu wa maji. Sasa maji kwenu, ni vyema tuunde au tulinde miundombinu yetu. Wito wangu hapa ni kwa viongozi wa serikali za mitaa. Najua kuna kamati za maji mliziunda huko. Sasa hivi kamati zile ndipo zinapotakiwa zifanye kazi. Na kazi kubwa ya kufanywa na kamati zile ni kuhakikisha miundombinu iko salama, inalindwa, lakini pia kuwafanya wananchi walipe bili. Uzuri waziri amesema hapa DAWASA msiende kubambika bili za maji kwa wananchi. Na ni imani yangu kwamba DAWASA mmebadilika sana. Ile DAWASA iliyokuwa mkivutana na DAWASCO sasa haiko. Sasa mmekuwa ndugu. DAWASA, DAWASCO wote wamoja. Na lengo ni kufanya kazi kuhudumia wananchi. Na uzuri Mungu amewapendelea, amewaweka kuhudumia kwenye sekta ya maji, kwa sababu maji ndio kila kitu. Maji ndio kila kitu kwa mwanadamu. Sasa utapoyapeleka maji kwa mwanadamu mwenzio, hiyo ni sadaka kubwa sana. Kwa Mungu amewapendelea kuwaweka kwenye sekta hiyo. Niwaombe fanyeni vizuri. Lakini niwaombe pia wananchi kulipa bili za maji ili DAWASA hii iendelee kutoa huduma zaidi na zaidi kwa wananchi.